Wake. Nyosha mkono kama kufahamu Daudi. Swali lingine kwa Julius au mke wake. Julius au mke wake, nyosha mkono, yuko kule kwenye tenti. Swali. Wazazi wa marehemu. Wazazi wa marehemu Thobias na mke wake. Thobias na mke wake. Daudi na mke wake. Daudi. Niliowataja wote jamani, wawe karibu kabisa ili tusichukue tena muda. Julius na mke wake. Edward na mke wake.
Mbunge anakupa pole na serikali yako yote ya kata, Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii, ambapo wewe ndio mwongozaji wa chama kwenye kata yetu, na ndio maana hata wenyeviti wa kata wamekuunga mkono. Babangu Mzee Ngoira, mwenyekiti wangu wa Nduruma na mwenyekiti wa chama, najua na majukumu makubwa sana, na alikuwa na kikao kizito muda si mrefu tulikuwa tunawasiliana, lakini ametoroka kwenye kile kikao akasema atakuja tu kukupa pole. Pole sana mheshimiwa mwenyekiti. Neno ambalo naweza nikasema kwa waombolezaji wote ni kwamba tuendelee kujifariji na kujipa moyo, kwa sababu ni lini tutaondoka duniani, ni saa ngapi tutaondoka duniani, tutaondoka katika mazingira gani? Hiyo ndio ambayo hatujui, na hilo ni fumbo la imani. Tafia wapi, saa ngapi, lini, hujui. Na kwa kuwa hatujui, basi tujiandae kupokea kifo hicho chetu kwa kutenda mema kwa wenzetu, kupendana, kushirikiana na kuto kuonyeshana chuki. Andiko linasema kama kuna mtu ana jambo na mwenzake, basi ajitahidi hata isifike jioni lile jambo awe amelimaliza, kwa sababu hakuna sababu ya kubebeana chuki katika maisha haya. Mwisho, baba mchungaji, na mimi niungane na mwenyekiti wa kitongoji ya kijiji hiki, niungane naye kukumbushia swala lile la kuandikisha kwenye kupiga kura. Leo ndio mwisho, tujitahidi tujiandikishe. Lakini pia niungane na mzee wa ukoo kupongeza sana vijana wetu waliosaidia shughuli pale. Mwenyekiti, maeneo mengi ambayo nimeshiriki, vijana wanakuwa wanafanya fujo katika lile eneo pale, wanakosa nidhamu. Lakini kwako wewe mwenyekiti umeonyesha mfano mkubwa sana. Vijana wamekuwa na nidhamu nzuri, wamefanya zoezi ile kwa heshima na adabu kubwa sana. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani nyewe viongozi mnawalea vizuri. Hongereni sana. Baada ya kusema hayo, basi niwape pole tena na niweze kutoa mkono huu wa mheshimiwa mbunge kwa mwenyekiti wetu. Pole sana mheshimiwa.
Asante sana mwakilishi wa mbunge ChazBeda. Siri ni kwamba huku vijana Bwana Beda kuna viboko 70 pia ujue.
Baba mchungaji, wachungaji wote, viongozi wote wa dini, familia pendwa sana ya wafiwa, ndugu zangu, ndugu zetu, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kiongozwa na wenyeviti wa kata na waona wote, viongozi wote wa serikali kiongozwa na mheshimiwa diwani wa kata husika ya Mlangarini na madiwani wote na waona hapa, viongozi wengine wa vyama vya siasa mlivyokuwepo hapa, viongozi wa mila Malaigwanani mliokuwepo hapa, viongozi wote, ndugu zangu waombolezaji wenzangu, Meisi Sengai. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Baba mchungaji, hatuna mengi ya kusema zaidi ya pole kwa familia ya wafiwa. Neno pekee tunaloweza kuwaambia ni poleni, poleni sana. Mimi nimechelewa, nilikuwa kwenye majukumu mengine asubuhi ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya mji mdogo, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa kikao, lakini nikasema lazima nifike. Tuko hapa kwa sababu familia hii tumeunganishwa Na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ambaye ni kiongozi mwenzetu, na tulishakuwepo hapa kama mnakumbuka, wakati tumempumzisha mama yetu hapa hapa, na niliwasiliana naye kwenye simu, lakini nikasema kwa vyovyote vile lazima nifike kwa sababu nyie ni wanafamilia, na sisi kwenye Chama cha Mapinduzi kama wasimamizi wakuu wa serikali tumekuwa tukihubiri amani, amani, amani na upendo. Niwaombe ndugu zangu, msiba huu utukumbushe kulinda amani tuliyokuwa nayo, kwani bila hii amani, baba mchungaji, hakuna hata mmoja wetu tungekuwa tumesimama hapa. Lakini tutunze amani hii kwa kutenda haki, tusimame kwenye misingi ya haki. Mimi sina mengi kwa wanafamilia zaidi ya pole, ila niwaachie Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sisi wote tumekuja kuwafariji, lakini tutaondoka. Mfariji pekee ni Mwenyezi Mungu. Endeleeni kumtegemea Mwenyezi Mungu, ndiyo mfariji pekee, ndiyo mume wa wajane na baba wa yatima. Poleni sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini kwa heshima, baba mchungaji, niwaombe napokabidhi rambirambi yangu kwa mwenyekiti wa kata, basi wenye viti wa kata wenzetu naomba wajumuike pamoja na mimi ili tuweze kumshika mkono wa pole. Karibuni wenye viti. Ndugu zangu, nimewasimamisha wenye viti kwa sababu tuna mwenyekiti mwenzetu wa kata hii na tumeungana kwa ajili ya kuwakilisha wenye viti wengine wote wa kata 27 kwa ajili ya kutoa pole. Tunawapenda sana, poleni sana na Mungu awabariki sana. Tutaendelea kuwa pamoja na nyie. Asante.
Asante sana mwenyekiti wetu wa CCM wilaya yetu. Niombe nimkaribishe mwinjilisti Simon Tataiko ambaye pia ni katibu wa boma kwa salamu na kwa neno la shukrani
Ndugu zangu, hakuna zaidi ya kusema poleni. Mimi majina yangu naitwa Daniel Olengoira, mwenyekiti wa CCM kata ya Oljoro. Thobias ni mwenzetu na pia ni mwenyekiti wa umoja wa wenyeviti wa CCM wilaya ya Arumeru kata 27. Nimekuja hapa kumwambia Thobias pole na wananchi pole na ndugu zetu wote walioguswa na msiba huu poleni sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hilo, mkono tutakushika, tutakuja baadaye kuona familia kwa niaba ya wenye viti. Pia nimetumwa na mwenyekiti bwana anaitwa Elias Steven Lukumai, mwenyekiti wa usafirishaji Tanzania, kwa wale wasomi wanaita Totoa, naye amenituma, amewapa pole nyingi sana. Hayupo Arusha, angeshiriki nanyi, lakini pia amenipa mkono wa pole. Nitamuona Thobias, nitamkabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, MC, tunamuunga yule bwana mkono aliyesema kwamba kama inawezekana tuchange kitu kidogo. Asante sana.
sana. Nitawapa nafasi mwenyekiti kutoka Oljoro. Naomba mwalimu mkuu Kiserian, waombolezaji tuendelee kuwa wavumilivu. Salamu hizi zina maana kubwa kwa ajili ya familia pia.
Ndugu askofu, wachungaji na watumishi wa Mungu, familia hii ya Mbirias ambayo ameondokewa na mpendwa wenu Jonas. Mbele yenu ni mwenyekiti wa kijiji cha Kiserian, Maria Kilisule Mole.
Naomba nitoe pole hizo nyingi kwa familia hii, lakini naomba niwatambulishe serikali ambayo iko mahali hapa. Tunaye Mheshimiwa diwani kata yetu ya Mlangarini, naomba tusimame alafu. Asante sana. Tunaye diwani kata ya jirani Mheshimiwa Raymond Stefano Mole. Pia tunaye afisa tarafa ya Moshono Mheshimiwa Dominic, asante sana. Tunao viongozi, tunaye mwakilishi wa mbunge Mheshimiwa ChazBeda,
Poleni jamani.
asante sana. Tunayo serikali yetu ya kijiji, serikali ya kijiji, yani kwa maana wenye viti wote kwa pamoja walioko mahali hapa, asante. Na tunayo viongozi wa Chama cha Mapinduzi, asante, kwa maana ya kata zote za, asante. Ndugu zangu, maneno mengi yamezungumzwa na watumishi wa Mungu juu ya kumtafuta Kristo Mwokozi. Sisi kama Wakristo tunapaswa tumtafute Mungu kwa njia ile ambayo watumishi wamekuwa wakisema. Wengi tunapenda ile njia pana ambayo ni ya kutafuta vitu kwa kulazimisha. Njia iendayo mbinguni ni ile nyembamba ambayo ina upendo ndani mwake, inayo furaha, lakini pia unavuna baraka kwake Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kuwa watu wa mfano kwenye jamii tunayoishi. Tusiwe kama kitunguu ambayo inatia jamii machozi. Baada ya kusema hayo, sisi kama chama na serikali tuliandaa mkono wa pole ambayo itawasilishwa na chama baadaye kwa mke wa marehemu. Baada ya kusema hayo, niseme raha ya milele umpe ee Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Marehemu Jonas apate rehema kwa Mungu, pumzike kwa amani. Amina.
Asante sana mwenyekiti wa kijiji. Mheshimiwa diwani, naomba tutakuwa na mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, karibu kwa salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu waheshimiwa watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali kata hii ya Mlangarini, viongozi wa chama wa kata hii ya Mlangari, pia namuona mwenyekiti mwenzangu wa kata ya Oljoro ndugu Ngorika Ngoira. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Goodluck Mashimbo, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Nduruma ambaye ni jirani wa kata hii. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwapa pole. Nimepokea taarifa hii kwa mwenyekiti mwenzangu Tobias kwamba amefiwa na mdogo wake. Kanieleza kwamba ni kifo cha ghafla, lakini tu kwa sababu tumeshapokea maneno ya Mungu, maneno ya kututia moyo. Tumesoma hata shuleni kwamba mojawapo ya sifa ya kiumbe hai ni kufa, lakini pia kwa Mungu tumeambiwa kwamba iko siku tutakufa. Kwa hiyo si kitu kigeni, ni kitu ambacho hakizoeleki. Kwa hiyo niwapo pole, Mungu awatie nguvu familia ya marehemu, mke na watoto wake na ndugu na jamaa. Nimesimama hapa kwa heshima ambayo nimepewa na kata hii, viongozi wa kata hii, kamati ya siasa, kwamba nitoe salamu za rambirambi kwa niaba yao pia, kwa sababu aliyefiwa hapa ni mwenyekiti na katibu pia naona ni jamii yao. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba yao pia kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi na mkono wa pole kwa maelekezo niliyopewa kwamba ni kwa mwenyekiti wa CCM kata hii. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi, na wapeni pole sana. Asanteni kwa nafasi hii.
Asante sana mwenyekiti kutoka Nduruma, akimkabidhi mwenyekiti wa CCM Mlangari. Naomba mzee wa ukoo, mzee Medoti, karibu baba.
Iwe. Poleni wote. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Boma la Mariki, baba yetu Daniel Varaket, nimesimama kusema mambo machache. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametujalia tumeweza kufika karibu na mwisho katika zoezi hili la kumhifadhi ndugu yetu. Pia tunawashukuru sana viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali kwa namna moja ambayo tumeona wakitukimbilia, wakitutia nguvu, kama ambavyo nasi tunatoka huwa kwenda kuwatia wengine nguvu.